Wameangalia kwanza, ukiangalia kwenye misimu mitatu minne nilobeba ubingwa, mtoto mmoja alikuwa anaanzia hatua gani? Alikuwa anaanzia hatua ya pili. Haya, msimu huu kaanza hatua gani? Kaanza mabonde kuinama. Unajua kwa nini kaanza mabonde kuinama?
Lakini mzee Utopolo, ni habari mbaya kwa Young Africans kusikia ya kwamba mfungaji wao Clement Mzize ni kwamba majeruhi yake yamekuwa yanamgharimu kukaa kwa muda wa miezi miwili na wiki kadhaa, mpaka mwakani ndo tutamuona kwenye eneo la uwanja. Vipi kwa Dube, ameshaombewa?
Kwanza mimi nawapa angalizo watoto wa Modi na yule shoga yake mfunga madirisha. Mpaka sasa hivi msiseme kama amepata majeraha, sema aliyemloga Dube na aliyemloga Mzize. Kwani hapa unafikiri hapa kumtafuta mchawi nani?
Kwani amelogwa?
Ah, wewe hujui hilo kaka.
Mimi hiyo sijui kabisa.
Yule Dube kalogwa na wale wafunga madirisha Azam FC wale. Yaani hilo usitaki, yani hata upepese macho pepesa, lakini Dube kalogwa.
Hata shoga yake kamloga.
Sio unaelewana? Na ndio maana kuna kipindi fulani alipo kwenye msimu uliopita kule, alipoyumba yumba tukampelekaga kwa subuhi akaombewa kule, akaja akafunga funga sana katikati hapo. Sasa kuna wazungu wanapenda kuita, anasema kwamba dawa mmoja haitoshi, itakuwa ziwe mbili zikiwa. Kwa hiyo sasa alifanywa maombi mara moja, itakuwa rudi tena sasa akurudi. Wale Azam FC, yani ujio wa Dube kuja Yanga, wale wafunga madishi waliumia. Alafu ndio maana wakafanyaje, wakaamua kumtupia ukilemba kushirikiana na watoto wa Modi. Ninapozungumzia Azam wafunga madishi na watoto wa Modi, yani wale shamba la bwana Eli mbuza bwana Eli pipa na mfuniko mtu na shoga yake. Kwa hiyo wale walishirikiana kumloga nani? Dube. Ukija kwa Mzize, Mzize labda ni kumegeza ndani. Mzize aliyemloga mtoto wa Modi, niulize kwa nini alimloga?
Kwa nini
Ehe. Moja kati ya mtu ambaye alikuwa anatakiwa kwenye mataifa makubwa nchini Morocco, alikuwa anamtaka kule, sijui Sweden alikuwa anamtaka, Manchester, Arsenal huko Barcelona, kote huko, kote alikuwa anamtaka Mzize huko.
mpaka Manchester?
Mpaka Manchester alikuwa anamtaka hivi kwa striker la kimataifa. Hata wewe mwenyewe ungekuwa ndio kocha wa Manchester unashindwa kumchukua striker lile rafiki yangu. Sasa nani yule Mzize yule katikati, kama una kumbukumbu, wakati ligi inakwenda kwanza hapa, timu ya mwisho ambayo iliweka thamani ya shilingi bilioni 200 kumtaka Mzize, sijui unaelewana sijui. Akina wengine wakamwambia kama unataka kwenda nenda, lakini Mzize mwenyewe alipoangalia ametoka Iringa kipindi kile ni dereva bodaboda akasema mimi nilipotoka Iringa nilikuwa dereva bodaboda, nilipofika hapa panantosha. Unaona bana, watoto kati ya watu ambao walikuwa wanapusha ambao nani Mzize aondoke ni watoto wa Mudi. Sasa aliona Mzize kakataa, akasema jamani, nilipofikia panantosha, siendi kokote. Watoto wa Mudi si wameumia, wakamwona huyo Mzize kabaga, si wameumia, oh, wakamtupia ukinyemba. Kwa ule uchawi umemtupia watoto wa Mudi, washirikina wale. Ah, mimi nakwambia mimi, oh, watoto wanga. Ah, yani wameumia.
Mnailaumu nyumba ya jirani.
Mtoto Mudi, mtoto Mudi. Ah, katika watu washirikina wale watoto ni wabaya, ogopa sana. Kwa walomloga, waloga wachezaji wawili hawa, Mzize Dube. Sio watu wa kutafuta. Ila Mzize huyu alomtupia ukinyemba mtoto wa Mudi. Ila yule nani yule Dube yule, ah, funga madishi baba, achomoke hapo kaka. Kwa hiyo ushirikina watoto wa Mudi wajele, waambieni wanasajili wachezaji waache ushirikina.
Sasa iko wapi hatima ya Young Africans kwenye hatua ya group stage kwenye michezo migumu ya kombe la Afrika?
Kwa kundi lile ambao nimeliona, mtu ambaye tunaweza tukatikisana tikisana. Yaani kwanza tunahakikisha pointi tatu pale nani pale Amani Zanzibar. Hapana achomoki mtu kaka. Pale Zanzibar Amani achomoki mtu kaka. Kwa sababu mtoto wa mtu tayari aliacha. Maana hao ndio wanatufanyaga ufitina. Hawa watoto hawa. Wewe piga mahesabu. Mechi unaenda kucheza kesho asubuhi utasikia unaenda kufanya mazoezi. Unaenda kufanya mazoezi na kufanya nini? Mtoto wa Mudi kwenye mechi tuliocheza juzi hapo. Mimi nilikuwa natoka zangu nani, nilikuwa natoka zangu Temeke nikakatiza pale kwa Mkapa. Namuona mtoto wa Mudi anaingia saa 2 asubuhi anaenda kwa Mkapa. Unaenda kufanya nini? Kama sio mambo ya ukinyemba. Kwa hiyo wale